Haya bwana, tumefanya jitihada kubwa sana mpaka kufikia kwenye kambi na hii kasri kubwa sana ya kijana huyu hapa ambaye mbele tunaona, au ya yule kambi ya yule mdada ambaye alikuwa analalamika kwamba amebakwa, amefanyishwa kitendo cha mapenzi kwa nguvu kwa kutokuwa na hiari yake binafsi. Sasa tukasema lazima tufuatilie na tuongee pande zote mbili, waongee kuna ukweli kiasi gani, tusio tunachukua maelezo sehemu moja tukahukumu, mwisho wa siku tukakosa ushahidi wa uhakika. Sasa tukasema lazima tu balance story. Sasa tumefanya jitihada, tumekuja hapa, tumefanikiwa na tunashukuru amekubali kuongea na kufanyia mahojiano na kueleza kile kitu ambacho kimetokea. Tutamjua yupi mkweli na Mungu atusaidie, atuongoze kwenye hili kitu ambacho tunaenda kukifanya, kwa sababu tunachotaka ni ukweli na sio uongo. Kaka, habari?
Salama tu ndugu mwandishi.
Kwema?
Kwema.
Nifahamu majina yako, unaitwa nani? Na hapa ni wapi? Katupa direction kabisa, kwa sababu yule mdada alituambia tu Chanika tu mwisho. Labda wewe muhusika zaidi unaweza ukafahamu maeneo yote haya hapa.
Okay, hapa ni Chanika, maeneo ya Pwani. Yaani tupo mpakani wa Pwani. Ya, na hapa ndo kambini kwetu. Kwanza niseme kitu kimoja ndugu mwandishi.
Jina lako pia.
Na jina langu naitwa Ombeni Daudi Sunya, jina ambalo natumia kwenye sanaa, nafahamika kama Kijicho Kaka. Ya. Ujue yule dada kuna vitu vingi ambavyo ameviongea. Nimeiona clip yake, sio kama sijaiona. Na ndo kacha mpaka nimeamini kwamba wanawake sio watu wa kuamini. Sababu kuna mambo mengi kaongea. Anasema mimi mchawi. Wakati yeye ndo alikuwa mchawi. Yeye ndo mchawi, alikuwa anafanya mambo ya ajabu hapa kambini. Sababu tulimpa nafasi kubwa akawa anapika chakula yeye. Basi wasanii wakirudi kula chakula unakuta huyu anauma tumbo. Tukawa hatufanyi kazi kwa amani. Na sijui hata kwenye chakula alikuwa anaweka nini. Na kuhusu swala alosema kama mimi nimemforce kufanya mapenzi. Hapana. Kwanza kiuhalisia tu mwenyewe ukiangalia, mimi naweza nikambaka mtu? Mimi Samboi, Mungu kanijalia kila kitu mashallah. Mtu yoyote, mdada yoyote yule nitakayemtaka lazima nitampata. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba yule tulikuwa wapenzi. Tulikuwa wapenzi na kuna mambo tunadhani hayakuwa sawa, sababu nilikuwa nishajua yeye ni mchawi yule dada. Kama nilivyokuambia wasanii wa kila chakula matumbo yanawauma. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nilikuwa nayafuatilia kiundani zaidi. Ndo akawa
Yaani kitu gani ambacho kinakufanya wewe useme mdada mchawi? Kisa tu chakula mtu akila tumbo linamuuma. Hicho tu ndo umshawishi mtu kumwambia yule mdada ni mchawi au mpenzi wangu mchawi, kwa sababu unasema ulikuwa wapenzi.
ya kuna hicho, afu kuna kingine pia, sababu sometime mimi usiku huwaga silali. Yaani nikitoka kushuti ndo kama hivyo napumzika kidogo. Usiku mara nyingi huwa silali, na kuna siku nakumbuka nikatoka nje nikakuta mtu anaoga getini kabisa, mlangoni pale unapoingilia watu, yupo uchi. Nikawa nimeweka kama siri, sababu najua huyu ni mtu wangu, na nani hapa makelele watu wakimuona inaweza ikawa ni aibu kubwa. Kwa hiyo nikalihifadhi moyoni, ndo nikawa nipo kwenye upelelezi wa kumuuliza kwa nini unafanya vitu moja mbili tatu, akawa ananikatalia. Sasa kuna siku nadhani kuna clip imekuja sana mtandaoni inayozungumzia kama mimi nimembaka yule dada. Kifupi mimi sijambaka, na yule alikuwa ni mpenzi wangu, lakini kiufupi tulikuwa kwenye ugomvi, na ugomvi wetu ulitokana na mimi kuwa namtafuta kuhusu masuala ya uchawi, namuuliza masuala ya uchawi, ndio tukawa tumekorogana, hata nikitaka mzigo anipi. Na siku hiyo mimi nikawa kama mwanaume kama unavyojua, kawa kidogo siko sawa, ndo nikamuita chumbani akawa anagoma, ndo kama hivyo. Lakini ningekuwa na mbaka, mbona kulikuwa kuna watu pale, wangeshindwaje kutoa msaada? Hata kama ni wewe upo kambini kwa mtu, mwanadamu mwenzio anafanyiwa kitendo cha kiunyama hivi, Unalipokea
Kuna ile kwenye clip ni kama kuna wanaume wawili pale na kuna watu ambao walikuwa wanaonekana pia, ni kama kitu ambacho walikuwa wanakiona kipo na walikuwa na uwezo wa kukizuia.
yeah. Kwa hiyo ukiangalia ni kitu ambacho na wenyewe wanajua mimi ni mtu wake. Kwa hiyo kuna vitu tu ya kiupenzi ambayo mtu huwezi ukayaingilia, na ndio maana wale hawakufanya chochote.
Sawa. Lakini pia katika interview tumemhoji na kusema kwamba yeye ametoka Kigoma mbali sana, na kitendo cha kutoka mbali sana mpaka kuja hapa ni kwa sababu anapenda kazi ya sanaa, anapenda kuigiza, awe msanii mkubwa kama kina Wema Sepetu. Sasa baada ya kufika hapa ukawa unamnyima kushuti, unamnyima kumpa sini, haonekani mpaka umle mzigo. Sasa mwisho wa siku ndio ukawa umetumia nguvu kiasi kile. Je, ni kweli hujawahi kumpa sini yoyote kushuti, kuigiza kwa sababu ya kutaka kumtumia kwenye mapenzi?
Yeah. Ndugu mwandishi, labda nikwambie kitu kimoja. Nadhani unajua wanaume jinsi tulivyo, na sio mimi tu, hata madirekta wengine huko nje. Mwanamke yoyote ambaye unamuona huyu ni mzuri, lazima unaishi naye tu. Kwa hiyo yule mimi nikaishi naye kama mwanamke, na isitoshe yule ni mtu mzima, lakini kilichomponza ni kitu kimoja. Alivyotoka Kigoma kwao kuja Dar kwa ajili ya masuala ya sanaa, sijui awe mtu mkubwa kama kina Wema Sepetu, hadi akaamua kutumia masuala ya uchawi. Hicho ndo kitu kilichompoteza. Na nimemfanyia mengi sana. Nashangaa kwa nini amefujisha yote haya. Kwa nini mimi
Aliyoshuti ile ni nani kwanza ile clip na kuisambaza mitandaoni?
sijajua, sababu kuna vijana walikuwepo pale. Sasa sijajua nani alifujisha ile kitu, na nikaja kuona tu skendo inaruka kwamba kijicho na mambo ya ajabu. Nakuja kutazama kweli ni mimi, na kweli lile tukio lilitokea, lakini tulikuwa kwenye harakati kama hiyo nilokuambia. Yule tulikuwa ni wapenzi, lakini kuna mambo hayakukaa sawa, na mambo hayo ni hayo nilokuambia kwamba alikuwa mchawi, nilikuwa namuuliza ndo akawa amekasirika. Kwa hiyo nikitaka tendo ananigomea. Ndio maana nilimchukua kwa nguvu pale ili nikajipigie, sababu
Ukajipigie. Ukatumia uwanaume wako. Lakini hicho kitendo wanasemaga hata kama ni mpenzi wako, ni kitendo ambacho kinatakiwa uungwana, unamuomba, mnakubaliana ndio kinafanyika. Hata kama ni mpenzi wako, na maana yeye asipokuwa na ridhaa, basi kinaonekana ni kitendo ambacho ni cha kikatili na unyanyasaji pia wa kijinsia, kwamba unatumia nguvu pasipo yeye kutoa ridhaa yake.
unajua kingine kilichoniumiza mpaka nikaamua kufanya hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo nimemfanyia. Kama alivyokuambia, alikuwa anauza chakula, nikamtoa huko nikamleta hapa kwa nia ya kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili afanikishe malengo yake. Lakini mambo alokuja kunitendea ni mambo ya kuharibu. Watu wengi kambini wameondoka kwa ajili yake, na sijajua kama walikuwa wanajua, sababu kuna mtu anakuja tu anaomba uzuru, bwana mimi naenda nyumbani mara moja, sawa, anaondoka. Lakini akiondoka ndo arudi tena. Nayo yametokea baada ya kuja yeye. Mbona wasanii nilikuwa nakaa nao safi ya. Kwa hiyo nadhani yeye
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kaja na uchawi kutoka Kigoma.
kaja na uchawi, na uchawi wake ndo umewafukuza wasanii wangu wengi ambao nilikuwa wengine nawategemea, na baadaye ndo yakatokea kama mambo kama haya. Na isitoshe kuna mpenzi wangu ambaye nilikuwa naye, yeye alinikuta naye, lakini yule mpenzi alivyokuja kugundua kwamba mimi na date naye aliondoka. Kwa hiyo alivyoondokaga na yule nikabaki na yeye. Kwa hiyo akininyima yeye sina pengine tena pa kujistiri.
Kwa hiyo ina maana hapa kambini wewe ulikuwa unatoka na ulikuwa na wapenzi wawili. Alipokuja yeye na kuna mpenzi wako mwingine huko.
Yeah. Mpenzi mwingine nilikuwa naye alikuwa ni msanii mzuri tu, mwenye malengo, mwenye akili, lakini kutokana na masuala ya wivu basi naye mdada watu sijui alizimika mazima yule, akawa ananipenda kiukweli ukweli, kanipenda, mwisho wa siku ndo kama hivyo akaja kuona na date na huyu.
Ina maana nyewe hapa kambini kuna ule upendo wa kweli kweli na kuna upendo ule wa kupeana tu, kusaidiana.
Kambini hapa mara nyingi huwa tuna upendo wa kusaidiana, lakini yeye nilivyoiona na nilivyoangalia kwa makini nikajua yule ana upendo wa kweli.
Hadi akakimbia.
Muda mwingine akawa analia nyuma tu, nakuta mtu analia, shida nini?
Haeleweki, mara anajifanya tumbo, lakini nahisi ni upendo tu, hadi mimi mwenyewe naona kama nimemkosea sana yule mdada, sababu imekuwa kama gundu. Alivyoondoka yeye ndo mabalaa yote akaanza kutokea. Sababu asingeondoka, na imani hata upwiru wangu sijui nilokuwa nao ningemalizia kwake, hata huyu nisingemforce. Kwa hiyo kutokana na hayo yeye alivyoondoka, sijui aliniombea mabaya kwa Mungu, ndo baadaye ikaja ikafikia huko, mdada akawa anatuloga hapa kambini, mauchawi kibao. Muda mwingine najikuta nikiamka asubuhi nalala kabisa, nasema kesho niamke saa ngapi? Saa 1 ili nianze kushuti. Najikuta naamka saa 5 mchana.
Sawa. Sasa hili swala limekuwa ni gumzo kidogo mitandaoni, mitandao ya kijamii kwamba huyo mtu afanyiwe ashughulikiwe sana, ashughulikiwe kwa haraka sana. Na huyu mdada ni kwamba anasema kwamba alikuripoti kwenye serikali za mitaa kwa mjumbe, lakini kesi kama inayumba yumba. Hili kwako umelionaje na umelichukuliaje hilo swala? Ushaitwa labda kwa mjumbe?
Nadhani nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Akili yake na akili ya mjumbe ni tofauti. Mjumbe nilivyomwelekeza kajua kila kitu, na mtu ukimwelekeza akiangalia na uhalisia vitu vinaendana, basi atakuona we mjinga. Kwa hiyo yeye alichomwambia mjumbe na nilichomwambia mimi mjumbe, sijui unanielewa. Mjumbe kanielewa mimi, yeye kashindwa kujielezea, sababu ni mtu ambaye anaongopa, anamuongopea hadi mjumbe, anamwambia mjumbe mimi ndo mchawi, wakati yeye ndo mchawi. Kwa hiyo ndo maana mjumbe kama kakaa kimya kutokana na mambo yake hayaeleweki. Lakini ingekuwa ni kweli mjumbe mwenyewe kaliona, angelichukulia hata hatua ya kumwambia akashtaki mbele eh. Lakini mimi sina baya, ndo maana
Sawa. Haya, labda hawa vijana ambao walikuwepo kwenye clip nimeona hapa, hebu kaka tusogee hapa tukuone kidogo, uzungumzie, make tuliona nyewe mliona ile jambo, kwa nini mlishindwa kulizuia? Kaa hapo kaka, kaa hapo hapo na jamaa. Yes. Kwa nini mlishindwa kulizuia ile jambo? Kaka, mambo vipi?
Haya bwana, mambo fresh, kwema kabisa.
Wema? Maisha ya kambini hapa yako vipi bwana?
Kambini sisi hapa tunaishi tu fresh ya, tunaishi kama unavyojua kambini kuna mambo.
Mnajipigia.
Hapana, mi sidhani hivyo vitu kama vinawezekana, kwa sababu mi nahisi kila kitu waga kina makubaliano yake ya kwa kama alivyosema kaka mkubwa ni kwamba wale walikuwa ni wapenzi na sisi hapa tunatambua ya kwa hata inatokea ile situation ya yeye kuja kumuita hapa au kumvuta, hatukustuka kwa sababu tunajua huu ni mpenzi wake, alikuwa ni mtu wake ya, ila kwenye masuala hayo ya ugomvi ambao wao wanasema walikuwa hawako sawa, hilo sisi tulikuwa tulijui ya. Kwa hiyo na ndio maana hata alivyomvuta sisi tukachukulia tu kawaida.
Lakini kama mlikuwa mnachekelea, mnamuona yule ile ishai kutokea labda mara kadhaa hapa kambini kwenu?
Kutokea naweza nikasema kwamba labda yani ishai kutokea, ilitokea, lakini hatukujua kama inaweza ikachukua kama hatua kubwa kama hii ilivyofika, kama hii kuvuja sijui video hizo na nini.
na wewe naye bwana, ongea ukweli hapa, usianze kuficha ficha maneno hapa. Tupo kwenye chombo cha dola, ukiongea hapa watazamaji wengi wanakiona, sitaki udanganye. Ukianza kuficha ficha maneno, oh, ilitokea sijui nini, ilitokea lini?
Au unamuogopa? Wewe usimuogope, hebu ongea ukweli kama ni yeye amekosea. Kwa sababu njoo nikwambie kitu kimoja, ni kwamba mlikuwa mna uwezo, kwa sababu wanasema mapenzi hayahitaji nguvu. Kwa nini alikuwa anatumia nguvu? Kwa nini kile kitendo msingekikemea kama hapa kambini? Huenda sio labda huyu kiongozi wenu director, au labda hata nyie pia wasanii mnafanyaga hivyo, kwamba kwa wasanii wengine pia wa kike mnajichukulia tu, mnajiokotea, mnaenda kujipigia wenyewe mnasema.
Yani hapa kambini sisi kama alivyosema kwamba si watu na kawaida tu ile ya kusaidiana. Yani unajua
Aloshuti ile ni nani? Labda wenyewe mnamfahamu.
aliyeshtuka kwa sababu unajua sisi tulikuwa hapa tu, kila mtu alikuwa yuko busy. Lakini kuna mdada ambaye alikuwepo hapa ndo alionekana akiwa na ile simu, yani ndo kama alikuwa anachukua, ila wakati anachukua sisi tumekaa hapa, mimi sikumuona.
Ila wakati sasa ile kwenye vibe la kila mtu mpaka tu bwana usishoot usishoot, ndo nikaja kugundua kwamba kuna mdada alikuwa anachukua ile video. Yeah.
Okay. Mmechukua hatua gani baada ya kumjua huyo mdada ameshuti video? Bado yupo kambini hapa au huyo mdada mmemfukuza eti direct?
Wewe. Kumbe unamjua mtu alo mtangazia ubaya.
Yani unajua bwana mwandishi, kuna vitu
Na unaongea na mimi mwandishi wa nini? Naomba nitajie sasa hivi hapa nijue ni nani huyo anayenitangazia ubaya. Yaani kumbe naishi na nyoka. Au nawe upo moja hapo? Haya, mtaje huyo, mtaje aje. Sababu mimi sitaki unafiki ndugu mwandishi. Mimi ni kijana ambaye namtegemea Mungu, napambana sawa. Alafu haiwezekani naishi na watu ambao ni nyoka, nategemea mwenyewe nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Alafu baadaye wanaletea mambo kama hayo. Mtaje. Mtaje aje hapa eh. Hai, ukimwaga mboga tunamwaga mchele.
Kwa hiyo
Mtaje aje hapa.
mimi naweza nikasema kwamba huyo mtu alikuwa anachukua video, mimi sidhani kama yeye alikuwa na lengo baya. Sidhani kama alikuwa na lengo baya, ila yani sijui yeye alikuwa na lengo gani.
Kwa sababu alikuwa anajua kabisa hawa ni wapenzi.
Kwa sababu sisi wote hapa, yani sio alikuwa anajua, anajua vizuri, na sisi wote hapa kambini tunajua wale walikuwa ni wapenzi. Kwa hiyo sijajua yeye alikuwa na lengo gani mpaka akachukua ile video na mpaka kwenda kuvujisha hizo video. Umenielewa? Kwa hiyo mpaka inatokea hiyo situation ya kuvuja video na kujulikana, na mpaka leo hii tunafikia kwenye hii hatua ya kuja kuhojiana mambo kama hayo yaliyotokea. Kwa hiyo huyo dada mwenyewe ni yupo, naweza kusema ni yupo.
Muite.
Yupo hapa hapa kambini.
Muite.
Sawa sawa, tutamjua kwa sababu yeye ndo anafahamu, labda pia ni mdada mwenzie, anaweza kaongea ukweli kwamba kwa nini huyu mkaka anamsingizia huyo mdada kwamba yeye ndo mshirikina kutoka huko Kigoma, ametoka na uchawi, amekuja nao kambini, anafukuzisha wasanii wenzake.
Muite.
Hicho kitendo kweli ni kwamba huyu mdada ana vitendo kama hivyo? Eti kaka msanii yeye.
Kwa sisi kama wasanii, ni kweli yule dada alikuwa ni mpishi. Alikuwa anapika chakula na mara nyingi yeye alikuwa anapika kwa sababu kama hivyo, mara nyingi tulikuwa tunamwacha hapa nyumbani. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukala hicho chakula wasanii wote tukajikuta tu.
Ndugu. Samahani ndugu mwandishi. Naona
Mbona kaka kama unalia?
kuna kitu ambacho kimeniumiza. Haiwezekani hata wewe mwenyewe na kupambania vya kutosha, lakini unanificha jambo kama hili. Naomba umuite mtu aliyefujisha hiyo video. Mtaje.
Wewe kaka unaonekana kabisa kama kuna ukweli fulani hivi. Kwa nini unataka
Mwandishi, haujui ukweli wowote kutokana na hili. Na mimi ndo nimekwambia ukweli. Nimekwambia hata mwenyekiti, mjumbe kuto kushughulikia lile jambo, sababu ana akili, mtu mzima anaelewa. Hawezi akaingilia mambo ya kijinga kama haya. Sasa wewe unajua ukweli mwanzo mwisho, unashindwa kuniambia. Mbona kuna mambo unaniambiaga, oh kaka mkubwa, nimekosa hela ya sabuni nakupa. Kwa nini hili la kunivisha nguo ndugu yako umeshindwa? Mpaka mtu ananizalilisha, anadangaja nyambii huko.
Mimi naweza nikasema kitu ambacho kipo.
Pole sana kaka.
Kwa sababu hii issue mimi mwenyewe nilikuwa sijui ya kusema kwamba atakuja kuvujisha ile video. Si umeelewa? Na kama nilivyokuambia kwamba mimi nilimuona tu baada ya watu kusema kwamba ile usirekodi usirekodi, ndio nikaja, lakini sikulifuatilia kiundani kwamba labda anaweza akavujisha au akafanyaje. Si umenielewa? Kwa hiyo yeye ananilaumu mimi kwa sababu kama sijamwambia. Lakini kuna mambo ambayo yanatokea kama haya, huwezi ukamfuata mtu direct ukamwambia kwamba mtu fulani kavujisha video zako. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana hata mimi nilikaa kimya na mpaka ile jambo linakuja kuwa kubwa hivi, nikachukua na hatua ya kufika mpaka hapa. Na ndio maana nikasema niliongee huyo mtu aliochukua hiyo video na tumuulize kama yeye ndo alivujisha au la, kwa sababu siwezi nikamhukumu moja kwa moja.
Sasa umuite, umuite. Ni nani wewe mtu? Nitajie nimuite mwenyewe. Kama umeshindwa kumuita nitajie nimuite mwenyewe.
Hapa kuna watu wengi, labda tunaweza tukamwagiza mtu hapa akamuita, kwa sababu dada mwenyewe nahisi atakuwepo kule jikoni, maana ndo huwa anaandaa chakula.
Haya jamani, hapa tupo kambini na tumeona hapa, tumeshuhudia kwamba kuna ukweli fulani. Sasa tunajua nani ni mkweli, kwa sababu yule mdada ameeleza hisia zake na safari yake ya maisha mpaka amefika hapa kwa ajili ya sanaa. Lakini pia mmoja hapa kaka pia amezungumza kweli, au yaani unaweza ukakiri kwamba kweli mlikuwa wapenzi, lakini pia ulikosea kutumia nguvu kuomba kile kitendo.
Sijakosea. Mimi ni mtu ambaye nina akili. Na mwanamke Huwezi ukambembeleza kwa maneno. Nimetumia maneno, nimetumia pesa, nimemgharamikia vya kutosha. Leo aninyanyaze. Eh? Hata ungekuwa wewe unafikiri ungechukua hatua gani? Wakati nataka anistiri na mimi nimezidiwa. Unafikiri ungekuwa ungefanyaje? Nimemtoa mbali yule. Nashangaa tu anaboboja boboja ujinga. Na wewe ndugu yangu upo hapa.
Ukiona mwanaume mtu mzima analia ujue limemfika jambo. Ndivyo kaka?
Ya, mi nahisi kwamba labda sijajua yeye mpaka kinachomfanya aumie zaidi ni nini, ila sijajua kama ni hiyo video iliyovuja au ni vipi, lakini mi naweza nikasema tu kwamba yeye ni mtu mzima na anajua kila kitu. Kama kuna ukweli anaofahamu yeye ndani yake, anaweza akayaweka sawa na kila kitu kikaenda sawa, lakini kunilaumu mtu ambaye eti kama nimekaa kimya, sijamwambia kwamba labda kwamba kuna mtu kakurekodi atavujisha hizo video, kwa sababu mimi sikujua kama anaweza akavujisha hizo video, na ndio maana nikasema hapa labda tumwagize mtu amuite yule dada aje aseme yeye kama yeye ndo alivujisha hizo video au hajavujisha yeye, ili tuweze kujua ukweli na yupi mkweli na nani anayeongea uongo. Ila mambo yote tuyaweke sawa na kila kitu kianze kwenda sawa.
Basi sawa, tutaongea na huyo mdada na sisi anaitwa na mwenyewe amesikia huko alipo, kwa sababu tupo kambini hapa, kuna wasanii ambao wapo huko na shuti, wengine wanaendelea, sisi tulikuwa tumemfuata huyu mkaka, wengine wanapika huko. Kwa hiyo anaitwa, tutaongea, tutamuhoji pia huyo mdada leo shuti, labda kuna ukweli ambao upo unajificha. Tutamhoji tofauti, asiwepo huyo mkaka, kwa sababu unaonekana huenda kuna vitu vingine tunaweza tukavikosa. Pole sana kaka, usilie.
Kweli dunia ina mapambo mazuri, lakini mapambo ya wanadamu sawa sawa na bure tu. Sababu huyu unayemwona hapa ni kijana ambaye nilikuwa namwamini sana, lakini nashangaa sasa hivi ananikataa mbele yako ndugu mwandishi.
Ndio hicho tu kinakufanya ulie?
Naumia, naumia. Unajua kuna mangapi nimemtendea mpaka leo hii yupo hapa. Ningekuwa namtendea ubaya huyo angeondoka. Kuna wengine wameondoka mpaka sasa hivi wanatamani kurudi hapa, lakini sheria yangu huwa mtu ukiondoka hapa hakuna kurudi tena. Kwa hiyo nashangaa leo analopoka mambo ambayo simuelewi kiukweli. Ila okay,
Mbona hajaongea kitu kibaya?
tuachane na hayo. Hakuna kitu kibaya ambacho alichoongea, lakini kwa nini nifiche ukweli? Mimi ni ndugu yake ambaye nipo kama baba yake, namlisha.
Unajua ndugu
Mheshimu sana mtu anayekulisha mwandishi.
mwandishi, kuna kitu labda yeye hajakielewa. Umeona, kuna kitu labda yeye hajakielewa. Labda mimi nimueleweshe, iko hivi kwamba kuna kitu unaweza ukakiona na sio kila kitu unachokiona ukajua kwamba kinalenga nini mbele yake. Na hata hiyo issue yeye iliyotokea yeye kuja kumvuta yule mtu, yeye mwenyewe ndo hakutegemea kama inaweza ikafikia hatua hii. Na ndio maana hata sisi tunavyoona kile tulipokuwa tunaona kile kitu hatukuweza kujua kwamba kinaweza kikaja kuzua gumzo kama kilivyofikia hapa. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia kwamba mimi sikujua na mpaka sasa hivi sijui kama yeye ndo aliyevujisha ile video yule dada au la. Ila uzuri kwa sababu mtu mwenyewe alochukua ile video yupo, ina maana tunaweza tukamuita na tukaweza kumuuliza maswali ambayo anaweza akayajibu yeye mwenyewe au akayatolea ukweli yeye mwenyewe. Lakini yeye mimi ninachomshauri tu ni kwamba asipaniki kwa sababu kila kitu mimi nahisi kitakuwa sawa, na mpaka hapa kama tumeweza kufikia hapa, basi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Sawa, shukrani sana sana kaka. Basi tunamsubiria huyo mdada, tutaendelea hapa kumhoji na kujua kiukweli zaidi, sababu hili swala tumelivalia njuga, tulijue kiundani zaidi, yupi mkweli yupi muongo kwenye hili swala. Lakini mpaka hapa tupo dilema kwamba mdada yule aliyofanyia hicho kitendo ni mkweli au huyu mkaka ndiye ameongea ukweli yupi?
Waongo. Mimi ndo nimeongea ukweli.
Eh?
Wote waongo. Maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Wewe mwenyewe unaonaje hapo? Kati ya huu maneno anayoongea huyu na yule sijui mdada mwenyewe anayesema kabakwa, yanaendana?
Bado sijaelewa. Ni yule mdada mpaka amesema kwamba umetaka kumuingilia kinyume na maumbile.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli, na siwezi kufanya kitu cha kinyama kama hicho. Na basi kama ninaweza kumuingilia mwanamke kiumbe na maumbile yake, basi naweza kumuingilia hata mwanaume. Kuna haja gani ya mwanamke tena? Tumia akili ndugu mwandishi, fikiria kitu kwa umakini. Siwezi nikafanya kitu cha kipumbavu kama hicho.
Sawa basi.
Ninachokiomba aulizwe yule mdada alochukua ile video, ili na mimi nimhoji maswali yangu nijue, sababu nina shauku la kumjua.
Sawa.
Yeah.